Kwa hiyo tutaenda kuiangalia kitabu cha Warumi wa 11 ambapo ndio kinaongelea kuhusiana na mzabibu. Wanakuambia kwamba mzabibu mwitu, sijui kulikuwa na mzabibu safi, baada ya hapo mzabibu mwitu. Kwa hiyo hapo ndipo unapopata ile kitu tunaita replacement theology ambayo imeanza na Wakatoliki, kwa sababu madhehebu yote hapa dunia, awe mlokole awe nani, wametoka kwa Wakatoliki. Na hilo neno Katoliki linaenda kwenye neno la Kilatini linalomaanisha Catholicus, ikimaanisha ni universal. Kwa Kiingereza tunasema universal, kwamba ni dini ambalo lilikuwa linakusudia kumkusanya kila mtu katika mwamvuli mmoja na wote kuwa kitu kimoja. Unaenda kwenye mnara wa Babeli, na kwenye mnara wa Babeli lengo lilikuwa ni kuwakusanya watu kuwa katika mwamvuli mmoja, kuwa katika kitu kimoja. Ndio maana Mungu alishuka na kuwatawanya. Lakini walipokuja hawa ndugu zetu watoto wa Esau wanaojiita wazungu, wameirudisha tena hiyo ambayo kwa wao wanaiita the New World Order. Unaona? Kwa hiyo hii ni Warumi 11 mstari wa 15 anakuambia, lakini nasema na nyinyi mlio wa mataifa, basi kwa kadri nilivyo mtume wa mataifa, naitukuza huduma iliyo yangu. Kwa hiyo ndio Wakristo wanasema kwamba Paulo alikuwa mtume wa mataifa, au tunasema majentile. Umeona kwamba ukienda kusoma kwenye Biblia ya Kiingereza au ukienda kwenye mambo ya theolojia wanakuambia kwamba Paulo alikuwa ni apostle to the Gentile, kwamba alikuwa ametumwa kwa mataifa. Lakini ukienda kuliangalia hilo neno Gentile kwa Kigiriki linamaanisha Heleni. Linamaanisha Heleni, kwa Kiingereza linamaanisha a Greek speaking Jew. Kwamba wana wa Israeli baada ya Israeli kuwa imevamiwa na Warumi, wana wa Israeli walitawanyika katika pande kuu nne za dunia. Unaona? Na hiyo imetabiriwa na manabii. Kwa hiyo walipofika kule wakawa wanajiita Warumi, Wagiriki, mataifa. Kwa hiyo wakawa ule mzabibu mwitu. Ni wana wa Israeli lakini wakawa mzabibu mwitu. Sasa Paulo yeye alikuwa ametumwa kwa wale wana wa Israeli waliokuwa wanaishi Rumi, wana wa Israeli waliokuwa wanaishi Cyrus, wana wa Israeli waliokuwa wanaishi Athena Ugiriki. Unaona? Wana wa Israeli waliokuwa wanaishi Mauritania, wana wa Israeli waliokuwa wanaishi Libya, wana wa Israeli waliokuwa wanaishi Pergamos, wana wa Israeli waliokuwa wanaishi Philippines. Ndio hiyo neno, maana ya neno Gentile. Maana ya neno Gentile kwa Kigiriki linamaanisha a Jew speaking Greek, kwamba ni Myahudi ambaye anaishi na Wagiriki, au ni Myahudi ambaye anafuata tamaduni za mataifa. Hiyo utaenda kukikuta kwenye kitabu cha Makabii, wale watu wanaitwa Makabian. Kwa hiyo wale Makabian, kipindi cha mfalme Antioch Epiphanes, ukienda kusoma kwenye hiyo history ya Makabii inaitwa kwenye kipindi cha mfalme Antioch Epiphanes. Huyo Antioch Epiphanes alipitisha sheria kwamba hauruhusiwi hata sio tu kujitaja wewe ni Myahudi, hata kuongea Kiyahudi, kuongea Kiebrania. Kwa hiyo ukienda kusoma kwenye kitabu cha Makabayo 1 kuanzia mstari wa 11 utaambiwa sana kwamba kuna Wayahudi wengi ambao walienda kufanya agano na mataifa, wakasema kwamba wao wawe mataifa, wakafanya agano. Kwa hiyo wale na watoto wao waliokuja ndio wakawa ule mzabibu mwitu. Unaona? Anakwambia nipate kuwatia wivu walio damu moja na mimi na kuwaokoa baadhi yao. Unaona? Kwa hiyo walio damu moja anamaanisha kwamba ni wale Wayahudi waliokuwa wanajijua Wayahudi kama wakina Petro.
Ndio maana hata katika utume kulikuwa kuna kutokuelewana kati ya Mtume Paulo na Petro. Kwa sababu gani? Mtume Petro alikuwa anajua wokovu ni kwa wale ambao wanajijua wao ni Wayahudi, lakini Paulo alikuwa anamwambia hata wale ambao waliondoka katika ahadi nao pia bado ni Wayahudi, japokuwa wanajiita Wagiriki, japokuwa wanajiita watu wa Asia, japokuwa wanajiita wa Afrika au wengine wanajiita wa Marekani, lakini bado ni Wayahudi. Au kuna lile neno kwa Kiingereza tunasema the Israelite foreigner. Kwa hiyo unaposema kwamba Paulo alikuwa ni mtume wa mataifa, unaona, unaposema Paulo alikuwa ni mtume wa mataifa unamaanisha nini? Hilo neno mataifa pale linamaanisha kwa Kiingereza Gentile. Hilo neno Gentile kwa Kigiriki linamaanisha Heleni. Maana hilo neno Heleni kwa Kiingereza tena linamaanisha Israelite foreigner. Kwa hiyo wale majentile walikuwa ni Wayahudi waliokuwa wanaishi Rumi. Kwa hiyo wale Warumi walioandikiwa kitabu cha Urumi walikuwa ni wana wa Israeli wanaoishi Rumi, ndio waliofananishwa na mzabibu mwitu. Kwenye Kiingereza unaita ku graft in, au kwenye biology ukienda kusoma biology kuna kitu kinaitwa grafting, kwamba unachukua mimea miwili ambayo ina ya species moja unai graft in. Unaona, unaweza ukachukua mchungwa kwa mchungwa kwa graft in. Hiyo ndio concept au hiyo ndio kigezo kilichotumika hapo. Kwa hiyo nitaendelea, nakwambia, maana ikiwa kutupwa kwao kumeleta upatanisho kwa ulimwengu, je, kukubalia kwao kutakuwa nini kama sio uhai baada ya kufa? Tena malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika na donge lake na shina likiwa takatifu, matawi nayo kadhalika. Nakwambia, lakini wapo matawi mengine yamekatwa, na wewe mzeituni mwitu ulipandikizwa kati yao, ukawa mshirika wa shina la mzeituni wa unono wake. Usijisifu juu ya matawi yale, au ikiwa wajisifia, si wewe ulichukuaye shina, bali ni shina likuchukualo wewe. Anakwambia basi utasema matawi yale yalikatwa kusudi ili nipandikizwe mimi. Vema, yalikatwa kwa kutokuamini kwao, na wewe wasimama kwa imani yako. Usijivune wala usiogope. Kwa hiyo hapa Paulo alikuwa anaelezea kwa habari ya mzabibu safi na mzabibu mwitu. Anakuambia kwamba ule mzabibu safi ndio wana wa Israeli, na ule mzabibu mwitu ni wale mataifa ambao Paulo alitumwa kwao. Kwa hiyo ukija kuangalia hizi sehemu mbili za shilingi, hapo ndipo wanakuja sasa waanzilishi wa kanisa au wa dini la Kikristo, wanakuambia kwamba hapo Paulo alikuwa anaelezea kitu tunaita replacement theology, kwamba kwenye replacement theology unasoma kwamba wana wa Israeli baadhi walikatwa kutoka ule mzabibu safi wakapandikizwa mzabibu mwitu ambao ni mataifa. Lakini hiyo sio ule mzabibu unaongelewa hapa, upo kwenye kitabu cha Yeremia pia. Wanakuambia kwamba Israeli alikuwa ni mzabibu safi, lakini sasa hivi amegeuka kuwa mzabibu mwitu. Kwa hiyo ule mzabibu mwitu unaopandikizwa na ule mzabibu safi wote ni wana wa Israeli. Sasa utaanza kuniuliza huo Paulo alikuwa anawafananisha ule mzabibu mwitu na mataifa. Je, hawa mataifa ni kina nani? Nimeshakwambia hawa mataifa, hilo neno mataifa kwa Kiingereza ni Gentile. Hilo neno Gentile kwa Kigiriki linamaanisha Helen. Hilo neno Helen linamaanisha wana wa Israeli walikuwa wanaongea na kuishi kama mataifa.
Hiyo hii Yeremia 12 mstari wa 10 anakuambia wachungaji wengi wameliharibu shamba langu la mizabibu. Kwa hiyo hiyo ilikuwa inaongelea shamba, ilikuwa inaongelea wana wa Israeli kwamba ile mizabibu safi sasa ikageuka ikawa mizabibu mwitu. Kwa nini? Kwa sababu ya hawa mataifa mengi, kuanzia Babeli kwenda Media Persia, kwenda Uajemi, kwenda kwa Warumi mpaka sasa hivi, kwamba wana wa Israeli walikuwa wanapitia utumwa mmoja mpaka utumwa mwingine. Ikifikia sehemu wakawa wanafuata zile taratibu za mataifa au wakawa wanaishi kama mataifa. Kwa hiyo ni Wakorinto wa kwanza 12:2 nakwambia, mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Unaona? Kwa hiyo Biblia inakwambia kwamba nyinyi mlikuwa wana wa mataifa kwa kufuata mambo ya mataifa. Kwa hiyo inamaanisha kabla hawajawa wa mataifa walikuwa ni wakina nani? Walikuwa ni wana wa Israeli. Nitarudia tena. Anakwambia mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa. Na hapa mataifa hapa inamaanisha ile ile mataifa ya kule, inamaanisha Gentile. Hii mataifa ya hapa haimaanishi kwamba wale walioko, kwa mfano walokole wanakuambia wale waliobaki duniani wale ni mataifa, sisi ni walokole. Unapoongelea lile neno mataifa unamaanisha heathen kwa Kiingereza au unamaanisha Gentile. Kwa hiyo Biblia inasema mlipokuwa watu wa mataifa, hasa kwa Kiingereza inasema before, kwamba mlikuwa heathen, kwamba before time kwamba you were heathens. Ile neno heathen kwa Kiingereza ndio hivyo, heathen au Gentile kwa Kiswahili linamaanisha mataifa. Na ile neno mataifa linamaanisha kinyume na wewe kuwa mwana wa Israeli, unakuwa mataifa. Kwa hiyo Biblia inaposema mlipokuwa wa mataifa kwa kufuata mataifa wanavyofanya, kwa hiyo inamaanisha kabla hawajaanza kufuata mataifa wanavyofanya, walikuwa wanafuata Mungu alivyowaambia. Ndio kuna hilo neno la Kiingereza linasema Gentile in a state of mind. Unakuwa mataifa katika hali ya akili. Unakuwa mataifa kwa kile unachokifanya. Ndio sawa na ule msemo unakuwa bundi kwa kile unachokifanya. Kwa mfano ukikesha usiku sana unaitwa bundi. Ndio hiyo inaingia na hapo, unakuwa mataifa kwa yale mambo unayoyafanya. Na wana wa Israeli walikuwa wa mataifa au walikuwa mzabibu mwitu kwa yale mambo waliokuwa wanayafanya ambayo na mataifa pia walikuwa wanayafanya. Unaona? Kwa hiyo hii ni Yeremia 2:1. Inakwambia neno la Bwana likanijia kusema, enenda ukalie masikioni mwa Yerusalemu ukisema, Bwana asema hivi, na kukumbuka hisani ya ujana wako, upendo wa wakati wa uposo wako. Kwa hiyo hapa alikuwa anaongea na Israeli kama mwanamke, kwamba Mungu anasema kipindi Yerusalemu Mungu alivyomposa Israeli au Yahawa alivyomposa Israeli, Anamkumbusha, anamwambia kumbuka ujana wako, au kumbuka kipindi kile mimi na wewe nilipokutoa jangwani. Unaona? Kumbuka kipindi cha uposo wako. Unaona? Nakumbuka hisani ya ujana wako, upendo wa wakati wa uposo wako, jinsi ulivyonifuata huko jangwani, katika nchi isiyopandwa mbegu. Israeli walikuwa utakatifu wa Bwana, malimbuko ya uzao wake. Wote watakaomla watakuwa na hatia. Anakwambia uovu utawajia, asema Bwana. Anakwambia lisikieni neno la Bwana Yahweh Hashem Yahushai, nyinyi nyumba ya Yakobo na nyinyi jamaa zote za nyumba ya Israeli. Bwana Yahweh asema hivi, baba zenu waliona dhuluma gani kwangu? Kwa hiyo Mungu anasema na wana wa Israeli, enyi wana wa Israeli mnaoishi katika haya mataifa mbalimbali ikiwemo na Tanzania, kwamba Mungu anawaambia babu zenu waliolikataa agano waliona uovu gani au waliona hatia gani kwangu mpaka wakaamua kufanya mambo walioyafanya. Nakwambia hata wakafarakana nami, wakafuata ubatili wao, wakawa ubatili, wala hawakusema yuko wapi Bwana Yahweh Hashem Yahushai aliyetutoa katika nchi ya Misri. Hicho ndicho kilichotokea baada ya wana wa Israeli kuwa wamepewa nchi ya maziwa na asali, wakasema huyu Mungu anatufaa nini sisi? Kwa hiyo wakausahau ule upendo wa ujanani kipindi wako jangwani, wakasahau kipindi Mungu anaenda kuwaposa wakiwa nchi ya Misri, katika nchi ya ugeni, akawavika na kuwavalisha, akawapa maziwa na mana, akaangusha mataifa kwa ajili yao. Mungu anawaambia uko wapi ule upendo wa ujanani mpaka Israeli akaamua kufarakana na Mungu wake, mpaka Israeli akaamua kumkimbia Mungu wake, mpaka Israeli akaamua kulikimbia pendo lake la awali. Anakwambia wala hawakusema yuko wapi Bwana aliyetutoa katika nchi ya Misri, akatuongoza jangwani, katika nchi ya ukame na mashimo, katika nchi ya kiu na kivuli cha mauti, katika nchi ambayo ndani yake hapapiti mtu, wala haikukaliwa na watu. Kwa hiyo yuko wapi Mungu ambaye kwa Kiebrania anaitwa Yahweh Hashem Yahushai, aliyewatoa babu zenu kutoka nchi ya Misri, mkaja huku mnaabudu miungu mingine? Unaabudu Mungu mweupe, wewe ni mweusi unaabudu Mungu mweupe. Wewe ni unaweka picha la Mama Maria unaliabudu. Mama Maria utuombee. Wewe mwanamke anawezaje kukuombea wewe? Wana wa Israeli ilikuwa ni nchi ya mapatriarki, ni nchi ya wanaume kwanza. Haya masuala ya kuabudu wanawake, ndio maana sasa hivi unaona watoto wenu wanakuwa mashoga. Haki sawa wakati. Unaona wanaume sasa hivi wanakuwa kama wanawake. Mwanamke katika nyumba ndio anakuwa mwanaume sasa, kwa sababu ya kuabudu. Kama unaabudu Mama Maria toka mtoto akiwa mdogo, unamkailisha kwamba ili wewe uweze kusaidiwa lazima ushike kama msalaba uombe kwa Mama Maria, kwamba Mama Maria amekaa pembeni mwa Yesu. Hakuna kitu kama hicho. Unaona imeandikwa wapi kwenye Biblia kwamba Mama Maria atakuwa amekaa mkono wa kuume wa Yesu? Hayo ni mafundisho ya wanadamu, mafundisho ya Kirumi, mafundisho ya wapagani. Ukienda kusoma historia ya Warumi, walikuwa ni wapagani wa wapagani, watoto wa Esau, na wala Mungu hayuko ndani yake. Wanakuletea masanamu, wanakujengea masanamu, unaabudu masanamu, lakini kila siku unazidi kufa na ukimwi, watoto wako wanazidi kufa na magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo Israeli haulizi yuko wapi Mungu wa ujana wangu, Mungu aliyenitoa kutoka katika nchi ya Misri, akakupitisha katika jangwa, katika jangwa lenye uvuli wa mauti, akakuvika na kukuleta kwenye nchi ya maziwa na asali. Ulipofika huko ukaanza kuabudu miungu mingine. Anakwambia Mstari wa 9 anakuambia, basi kwa ajili ya hayo nitateta nanyi, asema Bwana, nami nitateta na watoto wa watoto wenu. Kwa hiyo kwa sababu babu zao walimkataa Mungu, kwa hiyo Mungu anawaambia mimi nitateta na kizazi chenu. Ndio maana kizazi cha wana wa Israeli kikaenda utumwani kwa njia ya meli. Hizo ndio tunaziita laana za sheria. Anakwambia mstari wa 13 anakwambia, kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili, wameniacha mimi niliye chemchemi ya maji ya uzima, wamejichimbia mabirika, mabirika yavujayo yasiyoweza kuweka maji. Kwamba wana wa Israeli wamemwacha Mungu aliye chemichemi ya maji ya uzima. Kwamba wewe uko sehemu unahitaji maji ukaiacha chemchemi ukaenda kwenye kibomba ambacho kinatoa maji ambayo hayatoshi. Unaona? Unaenda kanisani kila siku miaka 10 hakuna kilichotokea. Wazungu wanaendelea kuwatawala na dini wamewapa. Utasema nini kuhusiana na hilo? Na watoto wako wataendelea kutawaliwa na mzungu. Mzungu ataendelea kukumwagia madawa ya makemikali. Wewe na watoto wako wote mtakufa. Kwa nini? Kwa sababu mmeng'ang'ania miungu ambayo haiwezi kuwaokoa.